Karibu katika chaneli hii ambayo utajifunza kuhusiana na afya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Leo hii nimependa kuandaa somo kuhusiana na kuzimia au kupata kizunguzungu na mwisho ikapelekea kuanguka. Kuna baadhi ya kina mama wajawazito wamekuwa wakipata hali hizi katika kipindi cha ujauzito. Hali hii imekuwa ikiwapata baadhi ya kina mama. Inawezekana ni miezi mitatu ya mwanzo, miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwisho. Unakuta mama mjamzito anapata hali ya kuwa na kizunguzungu, baadaye anapoteza fahamu au anaona giza na mwisho wa siku anakuwa anaanguka. Hasa hali hii kuna baadhi ya kina mama wamekuwa wakiniuliza inatokana na nini na suluhisho lake ni nini na kwa nini inatokea na mwisho wa siku wafanye nini ili kuweza kuondokana au tiba yake ni ipi. Sasa kabla sijaendelea na somo, kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel hii, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata update za afya za kila siku. Lakini pia kama unataka kunifuatilia unaweza kunifuatilia pale Instagram kwa kuandika dr.Mwanyika, lakini pia unaweza kunifuatilia kwenye grupu langu la WhatsApp la Mama Afya Bora ambapo nalipia 2000 kila mwezi. Kuhusiana na kuanguka au kitaalam tunasema ni syncope in pregnancy, kwamba mama mjamzito unakuta anapata kizunguzungu, mwisho wa siku anapoteza fahamu na inaweza kapelekea huyu mama akaanguka na au akapoteza fahamu na mwisho wa siku akapata changamoto mbalimbali. Tunajua kwamba mtu akianguka anaweza akajibamiza na mwisho wa siku akapata athari hususan kwa mama mjamzito. Sasa kwa nini hali hii inatokea? Na tumesema kwamba hali hii kwa kawaida inatokea kipindi chochote kile cha ujauzito, lakini sana sana huwa inatokea miezi mitatu ya katikati, maanake mimba inapofikisha miezi 4, miezi 5, miezi 6 inaweza kutokea, na ikifuatiwa na miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito na ikimalizikia na miezi mitatu ya mwisho ya ujauzito. Maanake miezi mitatu ya katikati ya ujauzito ndo hali hii huweza kuwatokea baadhi ya wajawazito wanapokuwa wamefikisha hali hii. Na katika kipindi cha ujauzito inaonyesha kwamba tukichukua akina mama 100 basi ni mama mmoja tu ambaye anaweza kupata changamoto hii. Hizi zilikuwa ni tafiti za kipindi cha nyuma 2005 2000 na ngapi. Lakini kuanzia 2011 2014 ilionyesha kwamba hali hii inaongezeka kwa 5% kila mwaka. Manake tukichukua akina mama 100 manake wanawake watano ambao ni wajawazito wanaweza kupata changamoto hii. Kwa nini inatokea? Na tunasema kwamba changamoto hii inatokea katika kipindi cha ujauzito kwa sababu ya kupungua kwa usafirishaji wa damu kwenye ubongo. Manake inatokea kwa sababu ya kupungukiwa kwa damu katika ubongo. Tunaita ni cerebral hypoperfusion. Sasa hali hii inaweza kupelekea mama mjamzito anaweza kaanguka. Lakini pia hali hii inaweza kutokea kutokana na upungufu wa sukari kwenye damu kwa mama mjamzito. Inawezekana hujala muda mrefu au kutokana na changamoto mbalimbali ikatokea mwisho wa siku kaanguka. Au kwa baadhi ya wakina mama ambao wanakuwa na upungufu wa damu, damu yako iko chini ya 11 gram per deciliter, inaweza kupelekea changamoto hii katika kipindi chako cha ujauzito na ukaanguka, au mwisho wa siku ukapoteza fahamu, mwisho ukaona kwamba umepungukiwa nguvu na unahitaji kukaa chini au unaona kizunguzungu. Sasa tunasema kwamba hali hii inapokuwa inatokea unakuwa na dalili ambazo unaweza kuanza kuziona, au kuna baadhi ya kina mama kama inatokea anakuwa na dalili fulani anazihisi na anajua kabisa saa hizi inaweza ikatokea hali hii na mwisho wa siku akaanguka. Dalili ya kwanza kabisa hali hii au syncope in pregnancy ni kwamba mama ataanza kuona kizunguzungu, mwisho wa siku ataanza kuona kama giza au anaanza kuona kama ukungu, haoni vizuri, anapoteza nguvu na mwisho wa siku mama huyu anaweza kaenda kabisa kuanguka. Kwa hiyo atapoteza fahamu na mwisho wa siku baada ya muda mfupi anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa hali hii huwa inatokea sio kwa kina mama wajawazito tu, kuna baadhi ya watu huwa inatokea na inakuwa ina bimodal distribution. Maana yake inaweza ikatokea mtu yote, anaweza kawa ni mwanaume au si mwanaume au mwanamke yote, ikatokea kwa yule ambaye ana miaka 10 mpaka miaka 30, lakini pia inaweza kutokea na umri wa miaka 65 na kuendelea. Hasa kitaalamu huwa inaitwa vasovagal syncope. Sasa vasovagal syncope huwa inatokea sana sana vijana na tunasema young adult, watu ambao wana miaka 40, miaka 30, 32. Lakini pia kuna wakati mwingine inaweza katokea shida nyingine, ni aina hii ya syncope ambayo inaitwa cardiac, ambayo inahusisha masuala ya moyo. Sasa tukirudi tuachane na hiyo swala la masuala ya moyo na watu wengine ambao si wajawazito, kwa sababu mimi leo nazungumzia zaidi wajawazito. Tukirudi kwa wajawazito, kunakuwa na mabadiliko ya homoni. Unajua katika kipindi cha ujauzito kuna homoni zinaongezeka, nyingine zinapungua na vitu kama hivyo. Na hizi homoni huwa zinapelekea mabadiliko ya mfumo wa usafirishwaji wa damu. Sasa hii hemodynamic state inapokuwa imebadilika ndio inapelekea changamoto, mama mjamzito anapungukiwa na usafirishwaji wa damu kwenye ubongo kwa sababu ya mishipa kuweza kutanuka na kupungua wakati mwingine kwa pressure katika kipindi chako cha ujauzito. Sasa kuna mabadiliko, kwa mfano kuna kitu kinaitwa systemic vascular resistance ambayo huwa inakuwa inapungua katika kipindi cha ujauzito. Lakini pia kuna kuongezeka kwa damu, lakini pia moyo huwa unatanuka. Kitaalamu tunaita ni eccentric hypertrophy of left ventricle, maana kile kichumba cha moyo cha chini au kile kikubwa cha upande wa kushoto huwa kinatanuka. Hasa hali hizi zote zinaweza kapelekea zikamuongezea hatari mjamzito kuweza kupata kizunguzungu katika kipindi chake cha ujauzito. Na hali hii huweza kutokea katika kipindi cha ujauzito. Sasa huwa kunakuwa na changamoto ambazo zinaweza kutokea, japokuwa kuna baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba haina shida kuweza kutokea katika kipindi cha ujauzito. Endapo umepata hali hii huwa haileti changamoto yoyote kwa kipindi cha ujauzito. Lakini tafiti za hivi karibuni zimeonyesha kwamba endapo mama mjamzito atapata hali hii kwenye miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito, huweza kuongeza kuwa na Hatari zaidi ya kupata changamoto ukilinganisha na mama ambaye anapata miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwisho. Mojawapo ya changamoto ambayo unaweza kuja kuipata ni kujifungua mtoto kabla ya wakati. Tunaita ni preterm delivery. Kwa utajifungua mtoto kabla ya wakati wa kuweza kujifungua. Unapojifungua mtoto kabla ya wakati kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza kuja kutokea. Lakini shida nyingine inaweza kutokea ni kwamba ukajifungua mtoto ambaye yuko chini ya uzito au mtoto ambaye yuko zaidi ya uzito. Sasa hali hii inapokuwa inatokea kwenye miezi mitatu ya mwanzo katika kipindi cha ujauzito, unaanguka au unapoteza fahamu, ndio inakuwa hatari kubwa ukilinganisha na miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito. Lakini pia mama mjamzito anaweza kupata changamoto nyingine, kwa mfano shida za moyo au umeme wa moyo au mapigo ya moyo kutokuwa sawa, ambayo tunaita ni cardiac arrhythmia mara baada ya kujifungua au maisha yake ya baadaye. Lakini pia changamoto kubwa nyingine ambayo inaweza kutokea na hizi ndio zinatokea zaidi mara kwa mara ni kuanguka. Mama anapoanguka anaweza kaumia au akajibamiza sehemu na mwisho wa siku akaumia na ikamletea shida katika kipindi chake cha ujauzito, au ikampelekea changamoto kwa mtoto wake, au ikasababisha hata kifo kwa mtoto wake au mimba kuweza kuharibika. Sasa tunasema kwamba hali hii ikitokea miezi mitatu ya mwanzo katika kipindi cha ujauzito ni mbaya zaidi, au ikitokea mara nyingi. Kwa hiyo ambayo hata kama imepata ni miezi mitatu ya katikati, lakini kama imetokea mara nyingi, basi unakuwa kwenye hatari za kuweza kupata changamoto nyingi. Unaweza kuanguka, unaweza kujifungua mtoto kabla ya wakati, au unaweza kupata mtoto chini ya uzito, au ukapata mtoto zaidi ana uzito mkubwa ukilinganisha na umri wa ujauzito. Sasa ufanye nini ili ukaweza kupunguza changamoto hii na mwisho wa siku uweze kuchukua tahadhari unavyoipata? Jambo la kwanza, kwa yule anayehisi dalili, ni vizuri kuhakikisha kwamba unalala chini au unaweza kukaa chini au kainama kama nilivyoinama mimi namna hii. Ukiinama hivi itakuwa ni rahisi kuweza kuepuka zile changamoto mara baada ya kuanguka, au kile kipindi ambacho unaelekea kupoteza fahamu unaweza kuanguka na mwisho wa siku kuumia. Lakini pia unapokuwa unaamka au unainuka, kwa mfano wewe unaenda bafuni, ulikuwa unaoga, unapoinuka inuka taratibu, usiinuke haraka. Unapoinuka haraka ule mbadiliko wa mkao wako unaweza kupelekea changamoto. Lakini pia usisimame sehemu muda mrefu. Unaposimama muda mrefu inaweza kupelekea changamoto ya damu kuto kurudi kwenye moyo vizuri, na mwisho wa siku ukapungukiwa usafishaji wa damu kwenye ubongo na ikaleta changamoto. Lakini pia hakikisha unapunguza nguo ambazo zinabana. Si vizuri kuweza kuvaa nguo ambazo zinabana katika mwili wako. Wengine tunashauri kwamba wavae kuna vitu ambavyo vinakuwa kama socks ambazo tunaita ni compression stock kwenye miguu, ili kuhakikisha kwamba kuna urudishwaji mzuri wa damu kwenye moyo ili iweze kusambaa kwenda sehemu nyingine, hususan sehemu muhimu ambayo ni ya ubongo. Lakini pia mama mjamzito tunashauri kwamba ule mara kwa mara, kwa sababu usipokula mara kwa mara inaweza kupelekea ukawa na upungufu wa sukari kwenye damu na mwisho wa siku ukaanguka kwa sababu ya upungufu wa sukari au upungufu wa nguvu kutokana na kwamba haujala muda mrefu. Lakini pia ni vizuri kuweza kupima pressure, kwa sababu pressure inapokuwa chini huweza kupelekea hali hii ya kupata kizunguzungu na mwisho wa siku ukaanguka au syncope kwenye in pregnancy, na mwisho wa siku mama akapata changamoto. Lakini pia inabidi uangalie wingi wa damu. Wingi wa damu unapokuwa chini inakuwa ni changamoto. Lakini pia inabidi uhakikishe kwamba unakaa sehemu unapata hali ya kuanguka, hakikisha kwamba unalala chini au unakaa, lakini pia tafuta sehemu yenye hewa nzuri uweze kukaa katika sehemu hiyo ili uweze kukusaidia kuondokana na changamoto hii. Lakini pia unapofikisha miezi mitatu ya katikati, anza kujifunza kulalia upande, yani usilalie mgongo. Unapolalia mgongo unaweza kupata changamoto ambayo inaweza kupata wajawazito kutokana na kwamba mji wa uzazi unakwenda kuweka pressure kwenye mishipa ya damu ambayo ipo nyuma ya tumbo lako, ambayo inaweza kupelekea changamoto ambayo tunaita supine hypotensive syndrome, ambayo unaweza kupata changamoto za kuweza kukosa kushindwa kupumua vizuri na mwisho wa siku kupata changamoto nyingine nyingine ambazo ni mbaya. Kwa hiyo unapofikisha miezi mitatu ya katikati, miezi mitano, miezi sita, tumbo limeshakuwa kubwa, hakikisha unalalia upande, na unaweza kulalia upande wa kulia au upande wa kushoto. Sana sana tunapendekeza kulalia upande wa kushoto ambao tunaita ni left lateral. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kufuata hatua hizi za kiafya ili kuhakikisha kwamba unaondokana na changamoto hii ya kuweza kuanguka au kupata kizunguzungu au mwisho wa siku kupoteza fahamu na kuanguka katika kipindi chako cha ujauzito. Kama utakuwa na swali au kuna sehemu hujanielewa, unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote ule.